الحمد لله، الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، قمر الهداية وكوكب العناية الربانية، مصباح الرحمة المرسلة وشمس الدين الإسلام، من تولاه مولاه بالحفظ والحماية والرعاية سرمدية، وأعلى مقامه فوق كل مقام، وفضله على الأنبياء ذوي المراتب العلية، فكان للأولين مبدأ وللآخرين ختام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده، وصدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Awali ya yote ndugu zangu, tukianzia kwenye tahmid na sifa za kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, swala na amani zimfikie mtukufu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala la ucha Mungu. Allah awawie radhi ashabi Rasulillah, Allah awarehemu maulama waliofanya juhudi ya mpaka leo Uislamu kafahamika kwa sababu ya kazi zao kutuhifadhia maneno ya Allah pamoja na mwenendo mzima wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu maalum. Kwanza tunashukuru tupo kwenye Ijumaa ya kwanza ya mfungo pili, mwezi ambao ndani yake vurugu nyingi waumini wanajiandaa zaidi kwa ajili ya kwenda kuitekeleza nguzo ya tano katika Uislamu. Na ndio hawa hawa waumini ambao ili wakamilike ni lazima mwanzo wao ipatikane kalmatu tauhid, kalma ya shahada, wakiishi kwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kuamini kazi iliyoletwa kwao na Allah ili waitekeleze, uliobaki kwao ni wajibu tu. Lakini tutaingia kuitizama nguzo ya pili ya Uislamu inayoishi na Waislamu wenyewe, inayofungamanisha ukamilifu wa imani walizonazo kwenye kibali cha Uislamu, ambayo nguzo yenyewe kila siku yasemwa na ina wasemaji wazuri wazuri, wadogo wadogo na wakubwa, wanaizungumza nguzo ya pili. Kwa mazungumzo yao Wapo waliopata asbabi ya kufanya mabadiliko kwenye maisha ambayo tayari wao wamezoea kuishi kwenye maisha hayo, wanapelekwa kwenye maisha mapya ya kuweza kujua umuhimu wao katika maisha yao ya dunia. Tuwazimane masikio, tuchukue kijipande kidogo cha Allah cha maneno yake, alafu tuangalie mujtahiduna na wao wanawazuoni wetu masahaba na wao wameyaonaje, yanaweza kuishi kwenye mafungu yapi? Ni mimi na nyinyi sasa ndiyo tulio na kazi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye sifa yake ni kumwaga sifa, kama vile vile maisha wanayoishi wanadamu. Wanadamu wanapenda sana sifa, tena hususani watu wenye mamlaka za dunia wanapenda sana kusifiwa. Lakini sio watu wenye mamlaka tu za dunia wanaopenda sifa, hata watu ambao wanaishi katika wenye navyo au wenye nacho, watu hawa nao wanapenda sana sifa. Sasa Allah yeye anawasifu watu ambao wao maisha yao wameyachagua kwamba wamejua thamani ya neno abedun, kwamba hawakuletwa hapa duniani kwenye kikao hichi kwamba wakae tu bure bure. Wanatambua ya kwamba hiki kituo kuna vitu ambavyo Allah wao wanatakiwa wavifanye, si kwa hiari, lazima watekeleze amri hiyo ambayo kwamba Allah ametaka wafanye. Na baada ya wao kufanya, Allah anasema alladhina yuqimuna salata, wale watu ambao maisha yao haijachagua. Muqimuna salata ni watu hata walio mashambani wanatakiwa wadiriki kuzitimiza swala. Watu hata wawe na ofisi zao za mamlaka zozote duniani, lakini wanawajibika wazipate swala tano, ambazo swala tano hizo tunaita swala tano tu, lakini tunasema nyakati ya vipindi vitano vinatakiwa viswaliwe na watu wavuvi, watu wa mabarabarani, mapailoti, yani kila mwanadamu ambaye ana sifa ya iman, wajibu huu ni wa kwake. Sasa Allah yeye anasema alladhina yuqimuna salata, wale watu ambao tayari maisha yao hata wawe na biashara walizonazo waangalie na wanaangalia na wajibu ulio kwenye dhati yao, kwamba wakati wa swala ukifika wanasimamisha majambo yao, wanaiendea swala. Watu hawa Imamu Ali Sabuni na yeye akatia mkono akasema, ai yudunaha ala alwajhi alakmal, kule kuiendea swala wao wenyewe wanaiendea swala hali ya kuwa akili zao zimetulia, mioyo yao iko sawasawa, wanafanya jambo ambalo kwamba wao wana uhakika nalo. Ali Sabuni akaendelea kusema akasema, wenye kuifanya hiyo swala, wenye kuiswali hiyo swala, ili swala iwe na tija, ili swala iwe na maketi mazuri, bishurutiha, ndani ya hiyo swala anayeswali lazima atambue kwamba anachokifanya kina sharti, na hizo sharti za swala atatakiwa azitambue. Lakini Ali Sabuni akaendelea tena kusema wa arkaniha, na hiyo swala pia mwenye kuswali anatakiwa kutambua kwamba hiyo swala ina nguzo zake. Bimaana kama kuna nguzo za swala, yoyote mwenye kuswali atatakiwa azitambue nguzo za swala. Fanya nyuma yake, mtu anaswali hajui sharti, hajui nguzo, swala hii itatimiaje? Lakini Imam Ali Sabuni akaendelea tena wa khushu'iha, kwamba na hii swala pia ina kipengele ambacho mwenye kuswali ni lazima aswali swala yenye khushu'i, kwani moja ya sifa pia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa wenye kuswali maneno hayo, ambapo baada ya kutumia maisha yao haya duniani yakifunga yaumu jazai, kila mmoja sasa anachukua akaunti yake ya maisha ya kwenda kutumikia imma janna au kwenda kutumikia motoni. Wakati huo Allah naye anasema qad aflahal mu'minuna, ni hakika kweli hawa waumini wamefaulu. Zipi sababu ziwapelekee kwamba wapokee sifa hii kwamba hawa wana maisha mazuri? Allalatihim, wakati wao wakitoka kuifuata hiyo swala wanatulizana na akili zao, mpaka wakiwa kwenye swala bado wana utulivu, wanavifanya vitu kwa uhakika, si kwa papara, si kwamba wamalize watoke wende wakashughulike na dunia. Wao wanawajibika kwenye vile vyote vilivyomo ndani ya hiyo swala yao. Lakini Ali Sabuni akaendelea kuendelea kutoa misumari yake, akasema wa adabiha, na hiyo swala pia ina adabu zake. Kwa maisha yetu ya leo, hivi vitu vine kwanza vina maisha gani? Vina afya gani kwa sisi wenye kuswali? Na ndiyo maana maisha nenda miaka rudi, kila mwaka wanazaliwa watu wengine kwenye ibada waliozalishwa mwaka jana, hawa wanamisi, hawaendelei tena na ibada, kwa sababu ni mtu ambaye anaiendea ibada, ndani ya maendeleo yake kuna mapungufu. Lakini mtu ambaye amejaza furushi lake vizuri hana wasiwasi katika mawasiliano. Mifano ya duniani tunaona.